Na sita ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, katika jengo la Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kuna jambo kubwa la muhimu kwako wewe kama mfanyabiashara. Jambo hilo ni kufahamu vizuri sana mamlaka ya uzalishaji kwa mauzo ya nje. Tunasikia tu mara nyingi EPZA ni nini? Tumebahatika kukutana na mkurugenzi mkuu Charles Itembe, atatuambia leo EPZA ni kitu gani hasa na wanashirikije katika maonyesho haya. Kwanza hongera mkurugenzi kwa kufika, sio kazi nyepesi.
Asante sana mtangazaji, nashukuru kwa hilo.
Ndio. Nini hasa EPZA kwa kifupi tu kwa Mtanzania?
EPZA maana yake ni kwanza ni Export Processing Zone Authority, yani ni mamlaka ambayo inashughulika na mauzo kwa ajili uzalishaji na mauzo ya nje ya bidhaa kwa ajili ya nje. Lakini EPZA kwa uhakika ni kwamba lengo kubwa la kuianzisha ambayo ilianzishwa chini ya sheria za Bunge miaka 2002 huko, na lengo kubwa la uanzishaji wa taasisi hii ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nchi inaweza ikapromoti shughuli nzima za uwekezaji. Na tunapozungumzia uwekezaji ni pamoja na upatikanaji wa ardhi maalum kwa ajili ya uwekezaji. Mara nyingine wengine wanaweza kusema kwamba land bank, kwamba lazima kwanza uwe na ardhi, uestablish uwepo wa ardhi kwenye maeneo maalum ambayo ungependa kuvutia wawekezaji. Lakini sasa ukishapata ardhi, ardhi yenyewe haiwezi ikawa ni kitu cha kufanya uweze kuzalisha. Hiyo ardhi sasa EPZA pia inafanya uwekezaji katika miundombinu, kuwepo na umeme, kuwepo na maji, kuwepo na miundombinu ya barabara, kuwepo pia na communication interface, ili sasa kuweza kumsaidia yule mwekezaji anapokuja, yeye anapewa industrial plot tu, alafu anaweza akaerect plant ambayo anataka kuiweka. Kwa kazi nyingine pia EPZA ni pamoja na kuprovide hizo industrial plot kwa wawekezaji, na hivyo basi kuwafanya waweze kuzalisha wakiwa comfortable. Lakini jingine ambalo ni kubwa zaidi pia ni kuwasaidia wawekezaji katika kutoa license. Ukisha mregister mwekezaji, mwisho wa siku utampatia license kwa ajili ya yeye kudevelop. Na anapofanya development, kwanza anaanza na kudevelop kwa maana kwamba kutengeneza kiwanda chenyewe. Alafu pia kuna operation sasa, anapokuja sasa kufanya operation za kiwanda. Kwa hiyo anaanza kwa kumpatia license ya kudevelop, kwa maana kwamba anatengeneza na yeye sasa kiwanda, anaagiza equipment kutoka nje, anakuja anaziplant pale, na baadaye anaanza uzalishaji. Akianza uzalishaji unampa sasa license ya kuoperate. Sasa hayo malengo hayo ni yale malengo ya awali. Lakini sasa unawezaje kumvutia sasa? Ili wavutie wawekezaji lazima kuwe na vivuto. Kwa mfano wewe ukitaka kuchumbia lazima umejipanga. Alafu kumbuka sasa sisi tunapambana na nchi zingine. Kwa kuna vitu tunasema kwamba tunatoa, EPZA inatoa incentives. Hizi incentives zinakuwa ni monetary, in monetary terms, lakini zingine zinakuwa ni non monetary terms. Yaani kuna zile incentives za kikodi, alafu kuna incentives zingine ambazo sio za kikodi. EPZA wamepewa mandate ya kutoa hizi incentives. Ikiwepo ukipitia EPZA unaweza ukafanya uwekezaji wako na usilipe kodi ile corporate tax ya 30% kwa ndani ya kipindi cha miaka 10. Lakini pia unapokuwa unafanya uagizaji wa bidhaa kwa ajili ya kujenga, import duty zile zinakuwa zimesamehewa, VAT zinakuwa zimesamehewa kwa kipindi chote kile cha takriban miaka 10 ambacho wewe unazalisha. Na lengo kubwa ni nini? Kwa nini tumpe incentive huyu mwekezaji? Mwekezaji anapewa incentive ili aweze kuwa na international competitiveness. Kumbuka huyu mzalishaji anazalisha kwa ajili ya kuuza ndani, lakini pia anaweza akazalisha kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Sasa anapokuwa anazalisha kwa ajili ya kuuza nje ya nchi, pia anakumbana na wazalishaji wengine duniani ambao pia wanauza katika soko la pamoja la dunia. Kwa lazima umpatie incentive ili yeye aweze kufanya nini? Aweze kupata unafuu wa kuweza kuwa na bei ambazo ni za kishindani. Kwa EPZA ina support hiyo forum ya wawekezaji kwa ajili ya kupata bei za ushindani kwa kutoa hizo incentive. Lakini kimsingi EPZA unapoiangalia kimuundo imegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Moja ni export processing zone, alafu pili ni special economic zone. Katika uanzishwaji wa EPZA mwanzo kabisa lengo ilikuwa ni kukuza uzalishaji kwa ajili ya mauzo ya nje.
Na hili ndio ilikuwa lengo la msingi la awali kabisa. Na wenye kupata fursa hiyo wanatakiwa wazalishe na wakauza nje kwa kiasi cha 80%. 20% wanaweza bado wakauza ndani, lakini license inaweza ikawaruhusu kuuza 80% nje. Lengo kubwa ni nini kwa ajili ya hii wing? Wing hii ilianzishwa maalum kwa ajili ya kuattract foreign exchange, kwamba tupate fedha nyingi za kigeni kutokana na uzalishaji wa viwanda, alafu baadaye hizi fedha za foreign exchange zitusaidie katika kujenga uwezo wa foreign exchange reserve. Ukiwa na reserve ambayo ni strong katika nchi, mara nyingi ina maana kwamba hata bei za bidhaa kunakuwa na price stability, na hiyo ni kati ya vigezo muhimu sana vya kiuchumi ambavyo EPZA inaviangalia katika kukuza hiyo wing.
Na wawekezaji wanatakiwa kuwa na sifa au vigezo kwa wawekezaji mnaoangalia?
Exactly. Ili uweze kupitia EPZA pia unatakiwa uwe na sifa kadhaa. Na wawekezaji, tunapozungumzia wawekezaji pia kuna wale wa ndani, lakini pia kuna wale wa nje. Maana yake kuna local na international. Kwa mwekezaji wa ndani ambaye atatumia window yoyote ile, either special economic zone au export processing zone, mwekezaji wa ndani anatakiwa awe na mtaji usiopungua dola 100,000, na mwekezaji wa nje anatakiwa awe na mtaji usiopungua dola 500,000 ili aweze kupata eligibility ya kuweza kuzalisha na kutambulika na kupewa license ya EPZA. Ukiangalia sasa malengo yetu ni nini? Malengo ya kitaasisi, malengo ya kitaifa. Kuna malengo makubwa makubwa sana matatu ambayo naweza nikasema ni makubwa sana, ni matatu. Moja ni kuhakikisha kwamba tunapata uchumi wa viwanda ambao unazalisha na kuuza ndani na nje ya nchi. Lakini pili ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza pato kubwa linalotokana na fedha za kigeni kwa mauzo ya nje, maana yake unatengeneza foreign exchange, na hilo ni lengo kubwa. Lakini kubwa zaidi ambalo labda naweza nikasema ni mama hilo ni kutengeneza ajira. Malengo ya EPZA ni promote viwanda ili hivyo viwanda sasa vitengeneze ajira kwa vijana, na hili tuna ushahidi mkubwa. Kwa mfano kwenye eneo dogo lile la pale Benjamin Mkapa lenye ekari kama 61, kuna viwanda kadhaa pale viko mle ndani, na mpaka sasa hivi viwanda vilivyopo mle ambapo viko kadhaa, kuna kiwanda cha garments kinatengeneza nguo, kuna kiwanda cha technology kinatengeneza kadi hizi ambazo unaziona hapa, bidhaa za kadi, kuna kiwanda cha vya agro processing vipo vimetengeneza ajira zaidi ya 5,000. Ni sehemu ndogo tu, lakini kuna ajira zaidi ya 5,000 zimetokea pale. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tukiendelea kupromote haya maeneo ya kukuza biashara ya viwanda, maana yake tutatengeneza ajira nyingi zaidi, na hayo ndio malengo makubwa. Lakini pia kuisaidia serikali katika mapato ya kukusanya kodi. Ili kukusanya kodi, unajua kodi zetu hizi ndio zinasaidia kuendesha serikali katika mambo mbalimbali ya kijamii, mambo mbalimbali ya miundombinu, mambo mbalimbali ya kimkakati inatokana na kodi ambazo zinazalishwa kutokana na uwekezaji huu mkubwa.
Kwa wazawa wa ndani, wawekezaji wa ndani, changamoto kubwa imekuwa kama swala la ubunifu, ujuzi wa uwekezaji.
Na
Hili mliwekaje EPZA, mnalisimamiaje?
kwenye upande wa ujuzi wa uwekezaji ni swala pana kidogo. Hili ni swala pana kidogo ambalo lazima liwe ni mtambuka katika kuliwekea mikakati, kwa sababu ujuzi wa kiwekezaji pia unaendana na taswira ya mind. Kuna watu naturally wao wanaweza wakatake risk. Wanaweza wakatake risk na wakawekeza. Kuna wengine ni risk averse, wanaogopa hata kujaribu na kusubutu. Kwa sasa lazima kuwepo na serious initiative za uelimishaji wa jamii ya Watanzania, kwanza kutambua kwamba kuna fursa za uzalishaji, kuna fursa za uwekezaji ambazo fursa hizo ni nyingi. Ukiangalia kwenye upande wa kilimo fursa zipo, agro processing zipo. Ukiangalia kwenye upande wa viwanda tunatengeneza vitu vingine ambavyo vinaweza vikakidhi soko la ndani, lakini vingine vinaweza vikahitajika kwenye soko la nje. Kwa mfano vipo viwanda ambavyo vinatengeneza kwa kutumia kahawa yetu hii ya Tanzania. Viko viwanda vya Tanzania, kimoja kinaitwa Amimiza, lakini kinatengeneza kwa ajili ya kuuza ndani na nje. Hao ni watu ambao wameziona fursa kwa kutumia Hii sekta ya export processing zone. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba Watanzania kwa kweli wasiogope, wasihofu, waweze kutumia fursa zilizopo, ziko nyingi kwenye upande wa viwanda ambavyo ni vya processing, kwenye upande wa viwanda ambavyo ni vya manufacturing, kwa upande wa viwanda ambavyo ni vya mazao.
Asante.
Kwa hiyo yote haya yanaweza yakatumika, lakini pia ndugu mtangazaji, ni kwamba vyuo vyetu, vyuo vikuu lakini pia na technical school ndio sehemu nyingine muhimu sana ambazo zinaweza zikatengeneza watu wenye uelewa ambao wanakuja sasa kuchukua hizo initiative na kuweza kutengeneza viwanda. Mabenki yetu pia ni sehemu nyingine ambapo sasa tunaweza tukapata capital, mitaji ile kwa ajili ya kuja kuwekeza. Ukiwekeza unazalisha, mwisho wa siku unatengeneza ajira. Yote haya ndio maana nikasema kwamba ni mtambuka.
Asante.
Sera ya serikali pia iwe ina encourage uzalishaji, ambao vitu hivyo vyote hivyo vinaweza vikafanyika.
Asante. Mtazamaji, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Uzalishaji kwa Mauzo ya Nje EPZA, Charles Itembe amezungumza hapo, na kikubwa ni kukushawishi, kukupa hamasa wewe Mtanzania, sio tu mwekezaji, wewe mwananchi, kuwa na hamasa hiyo ya kuweza kuzitafuta fursa mbalimbali. Wako hapa katika jengo la Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda. Fika hapo basi uweze kujipatia elimu sahihi kabisa ya kuweza kujua namna gani nchi hii ama namna gani maendeleo ya kuelekea mapinduzi ya nne ya viwanda na mambo kama yanafanyika.